Msanii mkongwe kutoka Tanzania Ferooz, yeye ana ushauri kwa malegendary wenzake ambao wameonekana wakisemana kila siku kwenye mtandao wa Instagram au katika hizo platform za mitandao of course tofauti tofauti. Sasa as you know, hapa kati TID Mnyama aliripoti tukio la yeye kupigwa na aliposti kipande cha video of course pamoja na hata baadhi ya picha akionekana amepigwa vibaya sana. Lakini baada ya kuposti posti hiyo, kuna baadhi ya mastaa wenzake na watu wazima ambao wamefanya nao mziki kwa muda mrefu walikuja na comments tofauti. Wapo watu ambao walikuwa wamefurahia sana, akiwemo mtu kama Dudu Baya. Tulimuona ile reaction yake, yeye alikuwa mtu kama vile amefurahi kwa kitu ambacho kimempata TID Mnyama. Lakini pia tulimuona mtu kama Q-Chief naye ameonekana kwenye upande huo. Sasa Ferooz anakuja na ushauri kwa namna mbili tofauti. Kwanza anaelezea tukio la mtu kama TID baada ya kupigwa na kupost kwenye mtandao. It's like alikuwa anatafuta kiki, kwa mujibu wa maelezo ya Ferooz. Ferooz ushauri huo ameutoa kwenye kipindi cha E-News kinachorushwa na channel ya East Africa. Anasema kulikuwa na uwezekano wa tukio hilo yeye kulipeleka tu kwenye vyombo vya sheria na sio kujidhalilisha kama vile ambavyo amepost kwenye mtandao, anaonekana amepigwa na damu sehemu nyingine zinamtoka na mambo kama hayo. So yeye anaona ni jambo la fedheha, hakupaswa TID kufanya tukio kama lile, bali ilibidi alimalize kwenye vyombo vya sheria. Lakini kwa upande mwingine, Ferooz yeye anaongelea juu ya kutokuwa na maelewano kwa baadhi ya malegend wa muziki hapa Tanzania, kitu ambacho anakifananisha na ilibidi wafanye hivyo pengine wasanii ambao wanatoka sasa hivi au wanaibukia kwenye muziki, sio watu wazima ambao tayari washafanya mambo mengi huko nyuma mpaka sasa hivi. Ferooz ameona alichokifanya Dudu Baya na Q-Chief ni vitu vya ajabu sana, so wanawaambia kwamba wao ni malegend na wanatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Kama unakumbuka mtazamaji wa SNS, hapa kupitia SNS Headquarter aliwahi kuja Dully Sykes na tulimuuliza kuhusiana na kwa nini malegend wengi wamekuwa hawapatani wenyewe kwa wenyewe na kumekuwa na maneno mengi sana wanatupiana. Lakini Dully Sykes yeye alisema haelewi chochote kuhusiana na hawa watu ambao wamekuwa na mtafaruku sana, hasa wasanii wakubwa au wasanii wa muda mrefu. Kwa hiyo ushauri wa Ferooz yeye anasema hawa wasanii malegend wajielewe na waache hizo habari za kusemana semana kwenye mitandao, lakini hata hizo habari za kutafuta kiki kama ambavyo amefanya TID baada ya kujipost kwenye mtandao wa Instagram. Lakini pia inawezekana kabisa TID yeye akawa ameona juu ya makosa aliyokuwa ameyafanya. Ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ile picha aliyopiga na akijielezea kwamba kuna watu wamempiga na inamuonyesha namna ambavyo amevimba, ameifuta. Sasa hii inawezekana baada ya kusemwa sana kwenye mtandao na nini, kwa hiyo akaamua aifute kabisa. Wewe nini mtazamo wako kwa malegend wa muziki hapa Bongo kuona wanasemana semana kwenye mitandao, ni watu ambao hawaelewani pamoja na mambo mengine kadha wa kadha? Unaweza kutuandikia kwenye channel yetu ya Simulizi na Sauti on Instagram au kwenye YouTube ni Simulizi na Sauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zingine mbalimbali.